Mchezo wa NBC Tanzania Bara umekamilika katika uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo tumeshuhudia mtanange mkali kabisa wa Young Africans dhidi ya Singida Fountain Gate uliopigwa katika dimba hilo la Benjamin Mkapa. Mchezo huu umemalizika kwa Young Africans kushinda kwa bao 2-0, goli la kwanza likiwekwa kimiani na Maxi Mpia Nzengeli mnamo dakika ya 28. Ukitazama vizuri kwenye hii video hapo unaona ili goli jinsi ambavyo limefungwa, ilikuwa ni pasi ya upendo ya Yao Yao ambayo ilimfuata moja kwa moja Maxi Mpia Nzengeli kwenye eneo la box la Singida Fountain Gate. Ukitazama vizuri hii video wanaonekana walinzi wa Singida Fountain Gate walikuwa wame switch off, kitu ambacho kikamfanya Maxi Mpia Nzengeli kuandika bao la kwanza kwa Young Africans katika mchezo huu. Goli la pili limefungwa pia na Maxi Mpia Nzengeli. Ukitazama vizuri kwenye hii video hapo utaangalia jinsi ambavyo ameachia hilo shuti nje ya boksi kuifanya pia Young Africans kuongoza kwa bao 2-0. Maxi Mpia Nzengeli amekuwa ni mwiba na chachu kubwa sana kwa Young Africans. Ukitazama movement zake nje ya box lakini pia ndani ya box, amekuwa ni mchezaji muhimu sana kwa Young Africans katika kuisaidia kupata ushindi timu hiyo. Mpaka sasa Maxi Mpia Nzengeli amefikisha jumla ya mabao 5 katika ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, kitu ambacho kinamfanya kuendelea kuwa bora zaidi na zaidi kwa mashabiki na fans wa Young Africans. Ushindi wa leo unaifanya Young Africans kufikisha jumla ya pointi 18 ambapo moja kwa moja wanakaa kileleni nyuma ya mnyama Simba Sports Club ambaye yeye ana pointi 15 na akiwa na faida ya michezo miwili ambayo bado hajaicheza. Lakini ukitazama Singida Fountain Gate baada ya kupoteza siku hii hapa ya leo wameshushwa mpaka nafasi ya 10 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ambapo wanabaki kuwa na pointi 8 tu. Singida hawajawa na msimu mzuri mpaka sasa, wamekuwa wakisuasua kupata matokeo. Nini mtazamo wako kuhusiana na hii mechi ya leo ambayo tumeishuhudia katika dimba la Benjamin Mkapa ambapo Young Africans wamepata ushindi wa bao hizi 2-0? Young Africans walifanikiwa wapi kuhakikisha kwamba wanapata matokeo? Nahitaji kufahamu mtazamo wako kwa ufupi zaidi. Acha comment yako hapo kupitia channel yetu ya Habari Plus. Lakini pia kama bado hujasubscribe, hakikisha tu unagusa hicho kialama cha kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zote ambazo zinakuwa zimetokea kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi ni George Emmanuel. Endelea kukaa karibu na Habari Plus kwa taarifa zaidi na zaidi.